Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T, natumaini uko poa, uko good, unaendelea vizuri kabisa. Tunakumbuka kabisa ya kwamba moja kati ya macho na masikio mengi ya Watanzania kwa siku ya tarehe 11 mwezi wa kwanza 2020, tunazungumzia Saturday, ilikuwa ni Jumamosi. Watu wengi sana walikuwa wanatazama mengi na walikuwa na matazamio ya aina tofauti tofauti, yaani walikuwa wanategemea mengi kutoka kwa wasanii ambao walikuwa wanaenda kushiriki zile tuzo za Sound City MVP ambazo zilifanyika ukumbi wa Eko Convention Center jijini Lagos nchini Nigeria usiku wa kuamkia Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Basi watu walikuwa wanatumaini mengi zaidi, walikuwa wanatumaini kama ilivyo kawaida ya TZ, wasanii wetu wakubwa ambao walikuwa wanatuwakilisha kule, tulikuwa tunaamini kwamba tungepokea tuzo nyingi, wangekuja na ushindi, na Watanzania wengi walioombea kwamba kila laheri kwa wasanii hao waweze kurudi na ushindi. Tuendelee kufurahia Tanzania katika sanaa ya mziki, tujue bendera yetu inazidi kupepea kwa kiasi gani, kwa kasi ambayo ni ya namna gani. Ukiachilia mbali jinsi ambavyo mwaka 2019 umekuwa ni mwaka ambao wasanii wengi wamefanya vitu vya kitofauti, kama ni ngoma zimetoka kali, kama ni creativity zimetumika, ubunifu mwingi sana wasanii mbalimbali wametumia, wasanii wakubwa, wasanii chipukizi, na bado watu wakategemea mengi sana katika hizo tuzo, kwa sababu kulikuwa kuna kuwania vipengele 15 vilikuwa vinawaniwa katika zile tuzo za Sound City MVP ambazo zilifanyika jana katika ukumbi wa Eko Convention Center kule jijini Lagos nchini Nigeria. Wasanii mbalimbali walikuwepo kutoka Afrika, walikuwa wasanii wengi mbalimbali, ambako hizi tuzo kiukweli ni za kwanza kabisa kufungua mwaka wetu huu 2020 na zimeanzia huko nchini Nigeria, na waliokuwa wanatazamiwa kuwepo, alikuwa anatazamiwa kuwepo Diamond Platnumz, Davido, Wizkid, Nandy, Marioo. Walikuwa wasanii wengi kiukweli, walikuwa wasanii wengi ambao walikuwa wanatarajiwa kuwepo pale na kufanya yao. Kulikuwa pia kuna msanii kutoka Nigeria ambaye anajulikana kama Rema, ambaye ni msanii chipukizi kabisa, na pia vile vile kulikuwa kuna wasanii wengine wengi ambao nao walipata kubahatika kuchukua zile tuzo. Hata na Khaligraph pia naye alikuwepo katika tuzo hizo, na yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walibahatika pia kupata japo tuzo na akawakilisha nchi yake kule nchini Kenya kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa imekuwa sasa hivi ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu si Diamond, si Marioo, si Harmonize, si Nandy, si Rayvanny, si S2 Kids wametoka mikono mitupu kabisa kwenye tuzo hizo za Sound City MVP ambazo zilikuwa zimefanya watu wengi sana waamini ya kwamba tuzo hizo jamani, kwa walivyokuwa wengi na vipengele vilivyokuwa vingi, waliamini kabisa ya kwamba kuna moja hata mbili tatu tuzo zitakuja kwa upande wa TZ. Maana wasanii kwa idadi ya haraka haraka walikuwa ni wasanii watano na S2 Kids na yeye pia akiongezeka basi wanakuwa ni sita. Kwa watu wakaamini kabisa kwa mahesabu ya haraka haraka basi tuzo tatu tutazipata, either itoke kwa Diamond, either kwa Marioo, either kwa Harmonize, either kwa Nandy, either kwa Rayvanny ama S2 Kids mwenyewe. Lakini bado mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Tunasema ya kwamba mambo kidogo yameenda kulala sijui wapi, lakini hayajakaa mkao vile ambavyo tulikuwa tunatarajiwa. Hii imekuwa sound poa, sound mzuka, mambo kama yamedoro hivi, kwa sababu watu walikuwa wanategemea mengi zaidi jamani. Mi mwenyewe binafsi nilikuwa nategemea ushindi, hata tupate tuzo tatu, nne, hata ikiwezekana zote pia, Mwenyezi Mungu kama angejalia, lakini imekuwa ndivyo sivyo, wametoka watupu. Ni kwa nini? Na wakati tukumbuke ya kwamba Diamond Platnumz alikuwa anafika pale kuwania hizi tuzo kwa vipengele tofauti tofauti, vipengele vingi, unaona ambako Diamond ni ukweli kabisa ni moja kati ya msanii ambaye kwa kibao ambacho kilitajwa kuwa na kinawania chaguo la msikilizaji ilikuwa ni wimbo wa Babalao na wimbo mwingine wa Kainama ambao Diamond Platnumz alimshirikisha Harmonize pamoja na Burna Boy, lakini imekuwa ndivyo sivyo, mambo yameenda kiukweli tofauti na jinsi ambavyo watu walikuwa wanatarajia, haijawa vile ambavyo watu walikuwa wanategemea, imekuwa ni tofauti kabisa. Watu wamemind, watu kiukweli hawajamind, yani kwamba eti wamefurahi, no, wamemind kwa vibaya, yani wamesema this one is sio good kabisa. Na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, maybe sisi hatuyafahamu na tungependa tuyafahamu, maybe ingewekwa in public ni kwa nini imekuwa hivyo. Lakini tukumbuke siku zote asiyekubali kushindwa si mshindani. Naamini kabisa ya kwamba wasanii kutoka Bongo bana ambaye ni Diamond Platnumz, Harmonize, Nandy, Marioo, Rayvanny pamoja Na S2Kizzy amekubali ya of course wameshindwa, imeshindikana, hawajaja na tuzo yoyote, wametoka mikono mitupu, hamna aliyebahatika kuja na tuzo. Lakini bado tulikuwa tunahitaji some of explanation kwamba ni kwa nini imekuwa hivyo, maana tunajua Diamond Platnumz kiukweli moja kati ya msanii ambaye kila mtu alitegemea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize mmoja atakuja na tuzo, ama basi kwenye upande wa Nandy na Marioo na S2Kizzy na Rayvanny mmoja lazima achomoke pale. S2Kizzy watu wakawa wamejipa asilimia kabisa, kwa sababu yeye yupo mwenyewe, basi atakuja kupata kitu kizuri zaidi na atapata tuzo. Lakini imekuwa tofauti, hajaleta tuzo, hakuna hata mmoja ambaye ameleta tuzo. Watu sasa hivi wanazungumza ni kwa nini imekuwa hivyo, na kuachilia mbali ya kwamba tuzo nyingi ambazo zimetolewa zimekuwa kwa wasanii wa Nigeria wengi sana. Hata tukiangalia tuzo ambayo alikuwa akiwania msanii wa Bongo Flava Marioo imeweza kuchukuliwa na Rema ambaye ameibuka kuwa ndiye mshindi wa tuzo ya Best New katika tuzo za Sound City, ambako sasa hivi sasa kiukweli watu wakajiuliza vipi kuachilia performance yote Diamond ambayo ameitoa katika tuzo ya Sound City, kiukweli kule nchini Nigeria ameshinda jamani, hata wamwangalie kwa jicho la pili kumpa tuzo, waangalie hata na ubunifu wakati ana perform, maana ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa anatishi kinoma noma. Ukiachilia mbali wako wengi ambao pia waliperform, kuna Burna Boy ambaye naye pia aliperform, alitumbuiza, lakini Diamond Platnumz ndiye alifanya show ambayo kiukweli ni ya kibabe kwa namna moja ama nyingine. Huu mwaka sio umeanzaje 2020 jamani, tulitegemea hizi tuzo ziwe za TZ. Watu wengi sana walikuwa na matumaini, yani kama mafans wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz walikuwa wanashindana wenyewe kwa wenyewe wakiamini ya kwamba S2Kizzy na Diamond Platnumz ni watu ambao watabeba hizo tuzo, maybe Harmonize atakosa. Wengine wanadai Harmonize atabeba au atakosa, ama kuna mmoja ambaye hatoshiriki katika tuzo hizo, lakini imeshindikana, wamekosa wote. Hakuna tuzo ambayo imerudishwa kwa upande huu wa TZ. Watu kiukweli sasa hivi wana majonzi, wana majonzi ya moyo, wana majonzi kuona bendera ya Tanzania kwa siku ya jana ya tarehe 11 mwezi wa 2020 bendera haikupepea ilivyokuwa inatakiwa. Tulikuwa tunataraji yani tukifika pale kama ni kuwapokea airport, yani watu tuna damshi, tunapendeza, tunajisifia, tunajikuta ndo sisi, na watu wengine wengi ambao walikuwa wanategemea mengi. Kiukweli hii imekuwa kama imewaangusha watu wengi, si viongozi, si pia watu waliokuwa wanatarajia mengi, si mafans nao pia wameweza kuanguka kwa namna moja ama nyingine, maana wameona kama hichi kitu hakiendi, hichi kitu hakijakaa poa, this one does not sound good, na ndivyo imekuwa sasa. Tufanyeje? Lakini tukumbuke pia kwamba kuachilia mbali hayo yote jamani, Khaligraph naye ameweza kushinda tuzo ya msanii bora wa hip hop kwenye tuzo za Sound City MVP ambazo zilitolewa pia huo usiku wa kuamkia leo. Hivi ilikuwaje kwamba Tanzania kiukweli tumekosa tuzo hata moja? Kenya wamepata tuzo, wanasanii mbalimbali ambao wengi sana kwa percent kubwa tuzo nyingi zimeenda kwa wasanii wa Nigeria, na wao pia wameweza kujivunia yao. Vipi sasa inakuwaje huku? Kwa sababu inaonekana kabisa ya kwamba hizi tuzo ambazo zimeweza kutolewa usiku wa kuamkia leo kule nchini Nigeria zilijumlisha kweli wasanii mbalimbali ndani ya Afrika, lakini kwenye orodha ya washindi wa tuzo hizo wasanii kutoka nchini Nigeria ndio wamechukua tuzo nyingi. Ni kwa nini imekuwa hivi? Na tukumbuke kwamba hizi tuzo zimeandaliwa pia kule kule nchini Nigeria, na pia wasanii wakashirikishwa nini, vitu vikawa vimekaa mkao. Diamond Platnumz naye akawa amefunguka kamili kabisa ya kwamba anaweza kwa namna moja ama nyingine akapata tuzo, kwa sababu alikuwa anawania vitu vitatu. Alikuwa anawania msanii bora wa Afrika, msanii wa kidigitali na msanii bora wa kiume. Means kwamba hata msanii bora wa Afrika Diamond Platnumz amekosa, msanii wa kidigitali kiukweli amekosa, msanii pia wa kiume ambaye ni bora amekosa pia hilo Diamond Platnumz. Kiukweli jamani, haya mambo hayajakaa poa, hayajakaa poa kabisa, na watu bado wanazidi kuzungumza kwenye social media, Twitter, Facebook, IG, watu wanazungumza, watu wanasema vipi, kulikoni TZ imekuwaje? Yeah, ndio imetokea hivyo jamani, ya kwamba pia tufurahie kwa sababu bado kwenye upande wa Afrika Mashariki tuzo imerudi angalau moja kutoka kwa Khaligraph, lakini haikutegemewa hiyo hivyo. Tulitegemea mengi zaidi, tulitegemea mdada Nandy angeibuka kama ilivyo kawaida, tulitegemea Diamond Platnumz angeibuka, Harmonize, yani ikiwezekana wote tu waibuke, maana wote ni watu ambao wana make headline sana, na ni watu ambao wana title, ni watu ambao wana creativity, ni watu ambao kwenye hivyo vitu ambavyo walikuwa wanawania walikuwa wanajitosheleza, walikuwa wanafaa, wana hadhi Ya, hata kwa Diamond Platnumz imekuwa ngumu sana watu kuamini mpaka ninavyokusogezea story ya kwamba Diamond Platnumz imeshindikana kabisa kuchukua tuzo yoyote katika moja kati ya tuzo ambazo zilikuwa zinawaniwa usiku wa kuamkia leo. Kiukweli ni moja kati ya story kubwa sana, watu wanaongea sana, watu wanajiuliza why. Maana ilikuwa pia imesambaa kwamba wanaenda kutakuwa kuna tuzo zinawaniwa, watu wakawa wamefurahia na watu mbalimbali wa Tanzania pia wakawa wamewawish all the best, wameamini kabisa ya kwamba tunategemea wasanii wote walete tuzo katika nchi yetu ya TZ, waendelee kuwakilisha bendera ya Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla. Lakini imekuwa ndivyo sivyo, mambo yamegeuka, yani kama ni sarafu basi tunaweza kusema imegeuka upande wa pili. Sijui ni kwa nini imekuwa design hiyo hapo, lakini bado watu wanazidi kuzungumza ni kwa nini, na pia ni kwa nini tuzo nyingi zimebebwa na wasanii wa Nigeria. Means kwamba Nigeria wanafanya vizuri sana kwenye industry ya music kuliko wasanii wa TZ. Bado hatujajua what will happen na hatujajua ukweli uko wapi kati ya haya ambayo mimi nakusogezea kwamba kuna uhalisia wote ya kwamba Afrika Mashariki hawako vizuri kwenye industry ya music, means kwamba Nigeria wako vizuri sana katika industry ya music kuliko wasanii wa TZ, wasanii wa Kenya na wasanii pia wa Uganda vile vile na nchi zingine nyingi. Imekuwaje wao ndio wamebeba tuzo nyingi sana ambazo ni moja kati ya tuzo ambazo zimeandaliwa pia nchini kwao? Kwa hiyo ile Sound City MVP kiukweli imekuwa kama design fulani hivi da. Haya bana, watu tupo tu kishikaji nini, lakini imekuwa kama haijanoga kivile vile inavyotakiwa kuwa. Mimi nikueleze tu kwamba unatakiwa drop that comment of viewers. Funguka niambie, unahisi wasanii wa TZ hawajui lolote katika industry ya music? Maybe wamekosea wapi ndio maana wamekosa tuzo angalau hata moja? Nigeria wao wanafaulu wapi? Wapi ambako wanafanya the best mpaka wameweza kujiwania tuzo nyingi sana ambazo zimeenda upande wao? Jamani, Rema na Marioo wapi na wapi? Mimi nahisi kuna jambo ambalo linazidi kutake place, sisi hatufahamu, lakini hiyo ni moja kati ya story kubwa sana. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakuwa umetisha zaidi. Comment yako pia ni ya muhimu. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.